Hello, niaje watu wangu wa nguvu manzee, Ray P Paul hapa manzee. Kama mko fit pia mimi niko fit, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, kwa hii story ya Debra, yani nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, nashukuru daktari pia, nashukuru kwa kila mtu mwenye ametusaidia, kila mtu mwenye amesimama na sisi mpaka hizi dakika ya mwisho. Lakini guys, bado tukumbuke Debra bado kuna kasusu hapa hivi, lakini sasa ile jambo muhimu yenye imetuleta Mombasa ama ilituleta Mombasa ni kutafuta mtoto, na mtoto ndio tushapata manze. Sasa niko na by the way niko na furaha. Yaani sikuamini kama daktari maybe ama mtu anaweza niambia huyu mtoto atapatikana mahali tuende tumpate akiwa mzima. Juu mtoto anaja manze mimi like yani sikuamini, lakini sasa at least niko na kafuraha fulani hapo hivyo manze, tumefanya kazi na hiyo kazi manze, mwisho wa siku ndio hii tumefanikiwa kuipata. Yaani huyu mtoto tumemtafuta manze, huyu mtoto ametuzungusha Kenya, karibu Kenya mzima na akatutoa mpaka nje ya Kenya. Lakini sasa hii manze guys, niko na furaha juu mtoto amepatikana. Sasa hii mtoto ako na wazazi wake wawili, na guys, mimi nitaendelea kuwapea shukrani juu ya kusimama na sisi mpaka hii dakika ya mwisho. Lakini tusisahau bado Debra ako na kasusu, bado hiyo ni kitu inatupea changamoto, lakini mwisho wa siku bado najua atatolewa juu daktari alituomba pesa mingi, lakini naye tunajiprepare. Unajua ni huyu mzee aliamua kutusaidia pia. Mimi nitaenda niongee na yeye, unajua naye shida ni ukienda kuongea na yeye anakuambia kuna mababu sijui nini, lakini guys, kwa wale wanatusupport manze, endeleeni kutusupport, endeleeni kutushikilia mkono. Yaani mimi nafurahia manze, mimi nafurahia juu mtoto ashapatikana. So guys, acha niwapee ka story kidogo hapa hivi kenye niliona Mombasa. Yaani Mombasa ni watu, yaani watu wana story mingi kama Nairobi tunaenda kuuliza mtu barabara na kudirect ni direction mbaya. Mombasa unauliza mtu direction anakupea direction yenye iko sawa kabisa. Hata ukiangalia vizuri kwa watu wenye waliokota mtu hii. Yaani mimi nilibambika sana kwa meet, hata kama aliomba pesa, na hiyo pesa na nani afisa alisema alienda hospitali nao wakamuonyesha zile pesa yenye ametumia OC nini nini. Na pia huyu ni mtoto pia alikuwa anakula, na hatuwezi walaumu mimi by the way, kwa kivyangu mimi siwezi walaumu. Ndio radio ashatupea mtoto, tuko na yeye tukaandikishana. Unajua kama wangekuwa watu wengine wangetupea mtoto, lakini wale walitupea mtoto wakatuambia jini mko na karau, tumeenda police station tumeandikishana, mtoto ndio huyu hapa, mtaenda na yeye, lakini pesa zetu mhakikishe mmetupea. Ile pesa tulikuwa nayo kidogo almost 36,000 tuliwaachia, ikabaki kitu kama sijakosea kitu kama 65 ama sijui 65 ama ngapi, sijapiga hesabu juu ilikuwa ni 90,000 tukawapea 35, 36 I mean. So like mimi nisema tu Mombasa by the way, muendelee kuwa na hiyo moyo bana, muendelee kuwa na hiyo moyo kabisa. Yaani sijaiona place mzuri kama Mombasa by the way. Juu ukiangalia tu Mrasta manze anaongea kwa moyo mwingine, moyo safi kabisa. Hata mwenyewe akiongea kitu yenye anaongea ina make sense. Anasema huyu mtoto si yeye peke yake alimokota, alimokota akiwa na best yake, na huyu mtoto bado alikuwa anacheza na best wake. So hizi do si ati ni yeye anaenda kukula pia. Hii pesa inaenda kukarimika kwa wale wasee wenye walimsaidia. Unajua pia alikopa sijui pesa kupeleka mtu huyo si. Na manzi unajua Kenya mimi sasa penye Kenya tuko sasa hii siwezi sema tu sijui ni rahisi mtu kuokota mtoto amweke kama brother kama amweke kama ndugu yake. Lakini sasa nashukuru Mwenyezi Mungu manze, at least sasa hii manze Debra ako na furaha, mtoto wake ako hapa, hata kama ako na kasusu bado, lakini hiyo naye na promise guys, tutazidi kusimama na Debra hadi mwisho wa siku mpaka Debra apate nini justice yake hii ya kutolewa hii kasusu. Na mimi huyu mtu anajiita sijui brother Faith ama kama ni brother yake, mimi simtambui. Yani hizo vitu anaongea zote zi make sense. Ati sijui nini nini. Yeah, yani guys, mimi by the saa hii, yani mimi hii story ya uchawi hii, kwa hiyo sioni kama inaweza nitishia mimi. Juu ukiangalia vizuri, daktari alisema vizuri, mimi si mtu wa kuua mtu, mimi ni mtu wa kusaidia watu, unaona? Na hiyo kitu ndio inanipea morali. Kama aliamua kutusaidia, hata kama anatuomba doa anapeleka sijui kwa mababu zake huko, mimi sijui kama ni pesa yake anakula ama anapeleka mababu. Mimi unajua mimi pia mimi si mchawi ama mimi si mganga. Mimi sijui anything kuhusu hawa wachawi ama waganga. So guys, yani mimi hii video nimerekodi nikiwa na furaha. Juu Debra sasa yako na furaha na mimi Debra akiwa na furaha pia mimi niko na furaha. Lakini ile kitu ilileta challenge kidogo, yani hawa watu wasikizani kabisa. Ukiangalia Debra asikizani na Churchill, yani ni watu wanakaa ni kama ni maadui kabisa. Lakini mwisho wa siku mimi najua kama ni watu walikuwa wanapendana, mwisho wa siku watakuja kurudiana na watapendana zaidi kuliko venye sasa wanapendana ama kuliko, mimi siwezi sema anything. Mimi as long as sasa tumesaidia Debra kwa mtoto wake na tutazidi kumshikilia mpaka mwisho wa siku apate atolewe hiyo kasusu na apate justice yake yote. Mimi by the way, mimi nitakuwa ni yani hiyo ndio kazi nitakuwa nimefanya, like kazi yangu ya kwanza nikiwa na furaha, nikiwa nimefurahia kabisa, nimeshaisaidia mtu eh. Lakini watu wa Mombasa manze, mzidi kuwa na hiyo moyo. Mimi by the way napenda Mombasa. Jo, yani hiyo moyo yenye ako nayo hiyo ni moyo yenye utaipata Nairobi, ni moyo yenye utaipata mahali pengine kule.
Hata ukiangalia msee ako na dread, unajua sisi wa Kenya ama sisi wa Afrika tunaamini mtu mwenye ako na dread huyu mtu ni gaidi ama ni mtu mbaya. Lakini manzee Mombasa, yani mtu ako na dread. Mimi hata nikienda kumitia wasee nilikuwa nashinda kurekod, yani nilikuwa na uoga. Lakini sasa yani hiyo design yenye walitu approach, tuliongea nao vizuri, wakitukaribisha huko. Akatuambia mtu wenyu tuko naye. Kwanza kitu ya kwanza ni hao walitutafuta by the way, waliona show ya Brighton, wakapigia PL simu wakamwambia mtoto sisi tuko naye, sisi ndio tulimwokota, na sisi vile tulimwokota kuja to meet, kuja na wazazi wenye mtoto, wakuja na document zao zote, tuone kama ni huyu ama tunaweza kuwa tunawapea wrong person. Unajua by the way walikuwa, yani mimi nasema watu wa Mombasa wako na moyo safi kabisa. Juu sijaona mahali kwingine kama Mombasa. Nyi wenyewe tuliona Uganda si penye walikuwa na mtoto, lakini wazazi wa huko yani wako na vichwa ngumu, unapata wasee wanaongea shit, wamama wako wanaongea ujinga, like mimi hadi nilishinda kuelewa, lakini sasa hivi niko na furaha guys ya kitu moja tu. Watu wa Mombasa ni watu wenye wako na roho safi, watu wenye yani hata ukiuliza mtu barabara atakuonyesha barabara venye inaenda. Mimi Mombasa nimekupenda kabisa, lakini kitu kingine ni pesa bado tunadaiwa. Na kwa wale wanatusupport manze, msitusahau sasa hivi. Juu sasa unaona tumejaribu vile tunaweza pia. Pia mimi naweza sema hii ndio nini yangu ya kwanza kusaidia mtu ama kuona mtu akiwa amefurahia, lakini muendelee kutushika mkono kabisa mpaka dakika ya mwisho, tuwapee pesa yao at least sasa tukuwe na hiyo amani ya tuliwapea kila kitu yao yenye walikuwa wanahitaji, tuliwafanyia kila kitu, na pesa yenye wanatudai sasa ni pesa kidogo, sidhani kama inafika 70K. I guess iko chini ya 70 juu tuliwapea nusu ya, tuliwapea pesa yenye tulikuwa nayo yote ile kitu kama 36,000. Wakasema hiyo tumewapea, tukaandikishana, tukaenda police station na afisa akatusaidia. Baada ya afisa manze, shukrani manze. Yaani mimi yani sijaiona maaskari kama wewe. Kwenda station nimeandikishia nini hiyo inaitwaje? Inaitwaje hiyo? Mimi sijui inaitwaje, abstract ama abstract. Hiyo ya kunini, kama kitu kama waiting card ama ni kitu kama yaani ukitaka kutravel lazima ukuwe nayo ionyeshe umepoteza ID yako, lakini wewe ni Mkenya, unaelewa? So hiyo kitu nimekula almost 300, sijui 300 ama 500, I guess ni 300. Yaani kuandikisha tu, yani mkarawa kwa hapo like, yani guys, afisa pia wewe na big up sana manzi. Yaani umesimama na sisi, lakini usiache kazi manzi. Yaani usiache kazi je history ya Debra. Unajua kuna mtu mwenye ako hapo nje afisa mwenye bado anahitaji usaidizi kutoka kwako. Mimi naweza kuambia kwa kamera hapa, afisa umetushikilia kutoka mwanzo mpaka dakika ya mwisho. Mimi sijai kupenda, lakini hii dakika ya mwisho vile nimekuona niliona ni wewe ni mtu unaweza kutusaidia, wewe ni mtu umetushikilia, wewe ni mtu yani kwa support yote tunahitaji, wewe ndio unakuwa mstari. Hata kama wewe si mstari wa mbele, bado unakuwa hapo. Yaani sasa tunani naweza sema sasa ni mimi by that time wewe nakuchukulia kama ndugu yangu. Yaani shida yote mimi siwezi kosa kukwambia, na wewe naye pia niliona wewe ni mtu mwenye unaongea pia. Na wewe ni mtu yani guys, huyu afisa pia manzee tuendelee kumwombea manzee. Yaani isikuwe ni mashetani zinafanya aache kazi, ama isikuwe ni uchawi maybe mumeingie ati oh sijui hizi uchawi za Faith ama za brother yake ndio zinataka kufanya aache kazi. Lakini guys, acha tukutane next time. Mi bado niko Mombasa. Hii video nimeshoot bado nikiwa Mombasa, sijui kama unaona hapo kunaitwa Mombasa, na mi nawapenda sana wasee. Muendelee kutuombea, muendelee kutuombea, tunawapenda, tuna appreciate kwa ile support yote mnatujenga, tuna appreciate kwa maombi yenu, tuna appreciate kwa zile comment mnatupea zile za kutupea morale. Juu unajua bila nyinyi pia hatungekuwa tunafanya hii kitu, bila nyinyi hatungekuwa tunasaidia Debra vile tunamsaidia hivi, lakini juu ya kutusupport ama juu ya kutupea morale pia, hiyo morale yenye mnatupea hiyo manzee, pia nyinyi Mungu awapee nini yenu bana, awapee baraka zenu, na tuendelee kusimama pamoja mpaka tupate Debra amepata justice yake, tupate yani kila kitu imeenda shwari manzee. Tukifanya hivyo manzee, mimi nitaambia tu manzee, God your bless na kila kitu itakuwa shwari. Tuendelee kushikiliana mkono manzee wasee. So guys, to meet next time. Mungu azidi kuwabariki. Thanks so much guys for watching this video and remember to subscribe. Manzee wasee nawapenda sana. Yaani mimi, yani hii video nimeshoot niko na furaha. Hata kama tuko na deni huku, lakini bado niko na furaha juu Mungu ametujalia tumepata mtoto akiwa mzima, mtoto akiwa shwari kabisa. Debra for the first time sasa amesherehekea ile sherehe yake ya mtoto akiwa na mtoto kabisa. Guys, tukutane next time, Mungu akitujalia. Tuendelee kuombeana mazuri, tuendelee kupushiana mazee wasee.
Guys, yani sina story mingi ya kuambia. Acha tu niachie hapa. Story mingi nikifika Nairobi nitawapea manze. Mlisema nikifika Mombasa nitapotea. Bado narudi Nairobi, huko ndio kwetu. Na mimi sina tamaa ya vitu mingi ati sijui nimekuja Mombasa sijui. Guys, mliniona vibaya lakini siwezi wachaji. Acha Mungu awachaji. Nawapenda sana wasee. Tukutane next time.